Mapenzi kutoka kwangu, alipe hela, au sio hela kubwa, 200,000 tu. Lakini maswala ya ndoa, maswala sio ya mahusiano, sitaki kusikia. Unanielewa? Sitaki kusikia.
Sada, utaacha lini kudanga? Mbona mimi nimeacha? Eh?
Naona sasa hivi tunataka kuingiliana kwenye maisha. Yaani wewe unataka kunipangia mimi maisha jinsi ya kuishi. Kwamba muda wangu umeshafika nahitaji kuolewa. Alokuambia mimi nahitaji kuolewa ni nani? Jessica my dear, kama wewe umetaka kuolewa ni wewe. Umesharidhika inatosha. Sio mimi. Tena naomba siku nyingine usije ukathubutu kuniambia moyo wangu haujaumbwa kupenda.
Sada, utaacha lini kudanga? Mbona mimi nimeacha? Alafu mbona mkaka wa watu mpole, anajitambua, isitoshe ana kazi nzuri. Kwa hiyo ukiwa naye utaenjoy maisha.
Sijawahi kufikiria kuolewa my dear. Hata kidogo. Nadhani unalijua hilo, sema tu najisahaulisha. Kama wewe umeamua kuwa naye, umeamua kuolewa ni wewe, sio mimi. Sijawahi kufikiria wala kuwaza hata siku moja. Tena usinitibue. Sitaki na sipendi.
Hii. Ah! My dear, umenishinda tabia.
Tunakusikiliza. Mbona usemi chochote?
Okay. Ni hivi.
Kumbe ni hivyo. Kwani ukaongea na Jessica? Maana kila kitu nimeongea naye.
Kweli sijapata jibu lolote kutoka kwa Jessica na pia sijawasiliana naye. So nikaona ni vizuri nije moja kwa moja kwako nipate jibu langu.
Okay. Ni hivi. Mimi napenda kuwa mwazi. Nikwambie tu ukweli. Mimi sitaki kupendwa. Na wala sitaki na wala sina mpango na ndoa. Mimi ni mfanyabiashara. Napenda sana pesa. Kwa hiyo wewe ukinihitaji mimi, weka hela mezani, fanya biashara.
Binafsi nimependa sana idea yako. Na mimi ni mtu mzima, wala usio na wasiwasi, nimekuelewa vizuri. Nitakupatia kiasi cha pesa unachohitaji. Sawa?
Wow. Trust me. Ukinilipa vizuri. Yani
Okay. Usihofu. Basi jiandae tuondoke.
Okay.
Karibu baby. Nilikuwa naandaa hivi vitu kwa ajili yako mpenzi.
Wow, thank you.
Asante. Vipi? Mbona unaniangalia hivyo? Kuna kitu nimekuudhi?
Ndiyo, nimenuna.
Kwa nini? Kitu gani nimekuudhi?
Kwani umeniacha peke yangu kitandani?
Ni hilo tu. Unajua nimefundishwa ukarimu. Na kwa wine tulizokunywa jana nikaona ni vizuri nikuandalie vitu kama hivi ili ujisikie vizuri. Sawa.
Nilikuwa nakutania bwana. Au upendi kutania? Eh?
Hapana. Ya.
Fredi.
Yes. Niambie Sada wangu.
Nakupenda.
Asante.
Naweza kuuliza kitu?
Yeah. Uliza.
Ni kweli hauna mahusiano na mwanamke yeyote?
Sina.
Niwe mwazi tu kwako. Kiukweli sijawahi kufurahia mapenzi kama nilivyofurahia usiku wa jana nikiwa na wewe. Najikuta naanza kupenda.
Sawa Sada, lakini hapana. Naomba tubaki katika makubaliano yetu.
Please, tunaweza kuvunja?
Hapana Sada. Wewe unaliangalia hiyo katika msimamo wako wewe, katika mtazamo wako wewe. Lakini mimi nafikiri kwamba tubaki katika makubaliano yetu. Maana yangu kwamba wewe ukinihitaji siku yoyote unaweza kunitafuta. Na mimi nikikuhitaji nitakutafuta. Sawa?
Kiukweli nakupenda sana kutoka moyoni. Naomba tuvunje kile kitu ambacho tuliongea mimi na wewe, please. Baby, please.
Ina maana unageuka kabisa makubaliano ambayo tumefanya, na kwa kauli yako mwenyewe ulipenda twende namna hiyo.
Tena baadaye unabadilika, maana yake ni mimi nikubali kwa moyo mmoja kwamba tuendelee namna hiyo, na najisikia raha kuwa hivyo. Tafadhali nielewe kama jinsi ambavyo mwanzoni mimi nilikuelewa, na nielewe pia.
Unajua kinachonishangaza ni kwamba kama kweli umempenda, kwa nini uwe na mashaka naye? Ndio swali ambalo najiuliza mimi.
Swali zuri sana. Unajua kwa nini nakuwa na mashaka naye? Kwa sababu siku ya kwanza kuwa naye nilimhitaji tuwe na mapenzi ya kudumu kati ya mimi na yeye, lakini alikataa, akahitaji nimlipe pesa.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba tunaweza nikasema uliyanunua mahusiano.
Yes, na nilimlipa kiasi cha pesa alichohitaji.
Safi. Na huo ndio wanaume. Ehe, nishibishe.
Sasa jambo ambalo lilinishangaza ilipofika asubuhi, baada ya kuwa tumestarehe vizuri usiku, tumekunywa, tumeenjoy, tukalala, asubuhi yake akabadilisha tena mawazo, akataka tuwe na mahusiano ya kudumu.
Swali langu rahisi ni kwamba je, wewe unampenda? Wewe unampenda?
Ndugu yangu, yule mtoto nimempenda kweli kweli. Kwanza wewe mwenyewe unanijua vitu vyangu ninavyopenda mimi, na ile ndio type ya aina ninayotaka mimi. Yaani ni pisi ya nguvu, sio mchezo. Wewe hujamuona, unajua, ndio maana unaona kama vile kawaida kawaida. Yaani kuona mimi mpaka nafika mahali kwamba nimechanganyikiwa sio kitu cha kawaida. Yaani kama anakubali mimi niko tayari hata leo hii nakupa bahasha, peleka barua kwao.
Nakwambia fanya maamuzi mapema kama kweli unampenda, usije ukajuta.
Ni sawa, lakini unajua kuna kitu ambacho kidogo kilinishtua. Unajua tulipofika usiku hapa wakati tunakunywa na kustarehe, aliuliza maswali mengi, na mimi unajua kama kawaida yangu sipendagi kumficha mtu kitu. Nikamjibu kiukweli. Sasa mashaka yangu isije ikawa baada ya kufahamu nina miradi gani, nina mambo gani ambayo nafanya, shughuli zangu, akawa amenipenda kutokana na uwezo nilionao, pengine miradi nilionayo. Hicho ndio kinanipa mashaka.
Hicho ambacho kinakupa wasiwasi mimi nakichukulia tofauti. Mimi ndo namuona ni mtu halisi kwako, kwa sababu mwanamke yeyote yule ambaye anajitambua ni lazima amchunguze mtu ambaye anataka kuingia naye kwenye mahusiano. Sio, umenielewa? Na kwa jinsi ulivyonielewesha jinsi alivyo na nini, ni mtu ambaye pengine kishakutana sana na watu ambao pengine zaidi yako wewe na wana hela zaidi yako. Sio, umenielewa? Sasa kama ameshakutana na hao na mbona hakuingia kule? Maana yake ni nini sasa? Maana yake ni kwamba yeye ni haki yake kukuuliza. Umeelewa? Na wewe kwa sababu umemjibu vile ambavyo yeye karidhika, pengine ndio maana ameamua kwamba okay, ngoja aingie, wewe uwe ni mtu wake wa kudumu. Amekuchukulia kwamba wewe sasa ni tofauti na wale ambao waliokuwa nao kabla.
Umenifumbua macho. Uko sahihi kabisa rafiki yangu. Nitakachofanya sasa nitamtafuta ili niweze kuongea naye kwa kirefu zaidi, na kama akikubali, amini usiamini, nitakuita nikupe posa upeleke kwao, nimuoe kabisa.
Fredi.
Serious.
Nikwambie kitu kimoja. Hebu nitume. Mimi nipo tayari, nitume ili nipeleke posa na hatimaye tuchukue ile jiko. Unaweza ukashangaa hapo unapozidi ku delay na kuanza kutafakari mara hivi mara vile, anaweza akakuona hueleweki, akatokea mtu from nowhere huko akaja akapita naye aya kaenda. Sasa hilo ni swala ambalo inatakiwa uangalie kwa makini. Huyo ni mimi naona moja kwa moja ni mtu sahihi. Oh bana. Umfresh mama yetu.
Eh?
Wait.
Unakumbuka kumbe maneno ya mama?
Ah, tena.
Na ndio ugomvi mkubwa uliopo kati ya mimi na yeye.